Yaani hata Rivers wenyewe pia wamefurahi kupangwa na Yanga. Hicho ni kitu ambacho huwezi kukipinga, na ni kwa sababu ya uhalisia wa timu zilizosalia. Yaani sidhani kama Rivers United angefurahia kupangwa na USM Alger au angefurahia kupangwa na Pyramid. Na hata Young Africans wenyewe pia umeona wenyewe wazi baada ya kufuatilia draw ile wakafurahia kwelikweli kupangwa na Rivers United. Kwa hiyo kitu cha kufurahisha ni kwamba ni timu ambazo zimefurahia kukutana. Kwa hiyo ngoja tuone ni yupi ambaye atafurahi zaidi, kwa sababu so far wote wamefurahi kwa draw kufanyika na kuona kwamba Yanga anakutana na Rivers United. Kwa hiyo atakayecheka mwisho ndo atakayecheka sana, japokuwa mimi naiona itakuwa ni robo finali ngumu, haijalishi ni Nigeria au ni Benjamin Mkapa. Advantage ambayo anayo Yanga undeniably, anaanzia katika uwanja wa ugenini anakuja kumaliza kazi Benjamin Mkapa. Hiyo ni advantage ambayo haiepukiki na ni kama reward kwa yeye kuongoza kundi. Kwa hiyo yote kwa yote bado mimi naiona kwamba ni mechi ngumu sana, na ambaye atakuwa na wakati mzuri nyumbani na ugenini ndio yule ambaye atakwenda katika hatua ya nusu finali.
Wydad Casablanca kutokea dimba la Mohamed wa tano kule nchini Morocco atamkaribisha Simba. Baadaye kukaribishwa hapa ataenda kumalizia show pale. Watu wengi wanaona kama safari ya Simba, matumaini yao ya kutinga hatua ya nusu finali imeishia hapo. Kwa upande wako tungependa kusikia.
Wala sipo katika hao wengi, yani sipo katika hata wawe wengi kiasi gani. Wakiwa wote upande huo basi mimi nitasalia mmoja huko. Yani si, mimi yani sipo katika huo mtazamo kabisa, kwa sababu ya vitu vingi vya ajabu ambavyo vimeshawahi kuonekana katika mpira wa miguu. Halitakuwa miongoni mwa jambo la ajabu zaidi kutokea duniani kama Simba atamtoa Wydad Casablanca. Ni kitu ambacho kwenye mpira ni kitu cha kawaida sana. Kitu ambacho alikifanya Simba miaka of course miaka 20 iliyopita, watu mpaka sasa bado wanacho kichwani, unajua.
Dhidi ya Zamalek.
Kwa hiyo ni vitu vingi vimetokea, yani hata Young Africans ku make to the quarter finals na kuongoza kundi, kuna watu wengine wala hawakutarajia na hawakufikiria kabisa kwamba Yanga angeweza kufanya kitu cha namna hiyo. Yanga kushinda katika uwanja wa Mazembe pale Lubumbashi, hakuna mtu au wachache walifikiria kwamba Yanga anaenda kupoteza katika uwanja wa Mazembe. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye mpira wa miguu tuache hizo dhana za kwamba kama ishakuwa hivi basi imekwisha. Hakuna mpira wa namna hiyo, na hata hao Wydad wenyewe pia wanajiandaa kucheza dhidi ya timu ngumu, timu ambayo imecheza quarter final ya michuano ya CAF mara tatu plus. Hii ni mara ya nne katika miaka mitano sita. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo hata wanasimba wenyewe wanafahamu kabisa kwamba sawa, tuna mlima mkubwa kwa sababu tunacheza na bingwa mtetezi wa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini haiharamishi kusema kwamba kuna possibility ya Simba kufanya chochote katika mchezo huo wa robo final. Nakumbuke kwamba si mchezo wa makundi, sio mchezo wa kukusanya point, ni mchezo ambao unatakiwa kuwa na approaches mbili tu, home approach na away game approach, ili uweze kuitengeneza aggregate ambayo itakupeleka wewe katika hatua nusu finali. Kwa hiyo unahitaji kocha ambaye ana mbinu za mechi mbili zilizokuwa ziko sawa sawa, basi timu ina qualify. Kwa hiyo nafikiri tuachie benchi la ufundi chini ya Robertinho na Juma Mgunda wakapange mikakati yao. Naamini kama Watanzania wengi tungependa kuona timu zetu zinaingia katika hatua nusu finali ili kuwiden nafasi yetu ya kuingiza timu nyingi kwenye michuano ya kimataifa. Though mpaka sasa tumeshaingiza points nyingi na yani obviously tutaingiza timu nne msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa, lakini bado tunaamini ili jina la nchi litangazike ni lazima timu zenu ziperform kwenye michuano ya kimataifa. Na moja kati ya sehemu za ama moja kati ya nafasi fursa tulizokuwa nazo ni msimu huu kuwa tuna timu mbili katika hatua ya robo finali, jambo ambalo ni muda mrefu mno halijatokea katika nyuso za Watanzania. Kuna watu, mimi binafsi tangu nimezaliwa nimepata akili ya kushangilia mpira mpaka sasa, hii ni mara ya kwanza nashuhudia nchi inapeleka timu mbili robo finali kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo ni jambo la kufariji, ni jambo zuri, jambo la kihistoria. Acha hiyo historia iendelee kuandikika kwa Tanzania kuendelea kuwa na jina kubwa kimataifa katika mpira wa miguu.
Joash Onyango ni jina ambalo linatajwa kama mbuzi wa kafara pindi klabu ya Simba inapofanya vibaya, na wengine wakiona kwa wakati wake wa kuitumikia klabu ama jezi ya Simba unafika tamati. Kwa upande wako una kipi cha kuzungumza?
Mimi yani naweza nikawa against na watu wengi. Kama kweli ni wengi wanadhani hivyo, nitaendelea kuwa against na watu wengi. Joash Onyango bado mimi kwangu ni beki mzuri. Nasema na narudia hili katika maiki nyingi na nasema tena kwamba Joash Onyango ni miongoni mwa mabeki wazuri waliowahi kucheza katika hii nchi na wanaendelea kucheza katika hii ligi ya Tanzania na katika mpira wa Tanzania kwa ujumla. Ni miongoni mwa mabeki wazuri ambao Simba wamepata kuwa nao kwenye kikosi chao. Hiyo mimi yani nitasema kila siku, lakini kwamba muda wake wa kuondoka Simba umefika haujafika, wanajua ambao wamemsajili, hao ndo ambao wana contract naye na wanajua kwamba mchezaji ambaye tunaye kwa sasa, wao ndo wanamlipa mshahara, wanamlipa allowances, wanamlipa bonuses, wanajua kwamba Kipindi gani Joash Onyango atakuwa ni mwisho wa kuitumikia Simba? Kwangu mimi bado Joash Onyango ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, ni mchezaji mzuri, na unakumbuka hapa katikati kipindi fulani hivi alikaa nje ya kikosi kwa muda, masuala yake alikuwa wakiwa na masuala kadha wa kadha yeye na uongozi. Wana Simba walikuwa wanatamani arudi, ndio huyu ambaye amerudi na ndo ambaye watu wanazungumza kama ambavyo wanazungumza, lakini ni kitu cha kawaida kwa shabiki, kwa sababu shabiki siku zote anachohitaji ni furaha. Hakuna kipindi ambacho shabiki anahitaji kwamba eti hebu tupite kwenye huzuni kidogo, tupite kwenye matatizo kidogo. Hakuna shabiki wa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri ni shauku tu ya mashabiki wa Simba kumuona mchezaji wao anafanya vizuri na anakuwa kwenye kiwango bora, lakini hiki ambacho anakizungumza kitasalia kuwa ni cha kishabiki. Sidhani kama eti kwa watu ambao wa ndani, watu wenye akili zao, watu wenye kwenye uongozi wa Simba eti wanazungumza maneno haya ambayo mashabiki wanazungumza. Mashabiki ni haki yao kuzungumza, ni mashabiki ni haki yao kusema. Kwa hiyo kwangu mimi umeuliza ninasemaje, nasema kwamba Joash Onyango ni miongoni mwa mabeki bora kwenye kikosi cha Simba.
Bruno Gomes Barroso hakuwa sajili iliyoimbwa sana wakati akitoka katika ardhi ya Tanzania, lakini kuelekea dirisha kubwa la usajili limekuwa ni patashika nguo kuchanika, naimbwa na virabu vingi vya mitaa ya Kariakoo pamoja na Chamazi na hata Tanzania nzima, kila timu inatamani kuwa nayo. Wewe kwa upande wako unaiona nafasi ya yeye kusalia kunako kikosi cha Singida Big Stars?
Bado na mkataba na Singida Big Stars, kwa hiyo nafasi ya yeye kwenda kwingineko inategemea na uamuzi wa Singida Big Stars ambao wamemsajili na wana mkataba naye. Unless wao wenyewe Singida waamue kwamba timu yote ije tukae mezani tuzungumze, anaweza kaenda. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kokote. Hakuna sehemu ambayo Bruno anakwenda kukaa benchi. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikazungumza. Akienda Simba ana nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza, akienda Yanga ana nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza, akienda Azam FC ana nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza, unless kocha aamue otherwise. Lakini kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji wazuri, na mimi binafsi siku zote huwa nasema yani nachukizwa na kuona kwamba timu inasajili mchezaji kutoka nje ya Tanzania na anakuja analeta kitu ambacho hata Tanzania kinapatikana. Lakini kwa Bruno Gomes of course ameonyesha value ya kwamba ni kwa nini Singida Big Stars walichungulia mpaka Amerika Kusini, Brazil huko na kwenda kumchukua na kumleta Tanzania tena katika ardhi ya Singida na kucheza katika kikosi cha Singida Big Stars. One of the best players ambao tunawashuhudia katika soka la Tanzania na katika kikosi cha Singida Big Stars, na sidhani hata kama Singida watakuwa tayari kumuondoa mchezaji bora kama Bruno Gomes Barroso. Nakumbuka wakati anakuja alikuja na wachezaji wengi wakina Dario, wakina Rodrigo, Fegu, wakina Peterson da Cruz, Peu. Of course yeye amedhihirisha kwamba ile culture ya soka la Tanzania ni kama ambaye ameishi Tanzania muda mrefu na amecheza Tanzania tangu kwenye grassroots, lakini ni mchezaji mgeni ametoka Brazil na kiwango chake kimeendelea kuwa bora siku zote, na mpaka sasa watu wanamzungumza kwamba huenda akaenda hapa, huenda akaenda kule, ni kwa sababu ya ubora ambao wanao, ni kwa sababu ya kiwango ambacho anaendelea kuonyesha kila kukicha ndani ya kikosi cha Singida Big Stars. Mimi nakumbuka wakati natangaza mpira niliwahi kumuita bulletproof, kwa maana ya mtu ambaye ana ni kama kikinga risasi yani.